Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema licha ya athari zilizoanza kujitokeza kwa wamiliki wa mabasi na malori, bado Tanzania ina fursa nyingi za wasafirishaji hao kunufaika. Msingi wa kauli ya mkuu huyo wa nchi ni kile alichoeleza kuanza kwa mradi wa treni ya umeme ya abiria kwa namna fulani kumesababisha kupungua kwa mabasi barabarani katika njia unakopita mradi huo. Amesema hali kama hiyo inatarajiwa katika usafirishaji wa mizigo kwa malori pale treni hiyo itakapoanza kusafirisha. Pamoja na athari hizo, Rais Samia amesema bado wasafirishaji hao wana fursa ya kunufaika hasa katika njia nyingine ambazo mradi huo haujafika. Rais Samia ameyasema hayo leo Alhamisi Agosti mosi 2024 alipozungumza na vyombo vya habari akiwa ndani ya treni ya SGR kuelekea stesheni ya Pugu, ikiwa ni uzinduzi wa safari za treni ya umeme kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Hata hivyo, amesema kupungua kwa mabasi barabarani inaweza kuwa athari mbaya kwa wafanyabiashara, lakini nzuri kwa serikali kwa kuwa itapunguza ajali. Sambamba na hilo, ameeleza bado wasafirishaji hao wataathirika kwa kuwa kuna njia nyingine treni hiyo haijafika na hivyo wanayo nafasi ya kupeleka mabasi huko. Aidha, amesema athari zingine zitashuhudiwa katika usafirishaji wa mizigo kupitia malori, hasa pale ambapo treni hiyo itaanza kubeba mizigo, lakini bado kutakuwa na maeneo ambayo hayatakuwa na mradi huo. Katika mazungumzo yake akiwa ndani ya treni kutoka stesheni ya Posta kwenda ile ya Pugu, mkuu huyo wa nchi ameeleza furaha yake ya kufanikiwa kukamilisha miradi walioianzisha akiwa na mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli. Katika hatua nyingine, amesema hautazami mradi huo kwa sura ya kibiashara pekee, bali wakati mwingine anautazama kama huduma kwa kuwa una manufaa katika maeneo mengine. Sababu ya kupambania utekelezwaji wa mradi huo ni kila alichoeleza analenga kuiunganisha Tanzania na mataifa ya Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kupata soko la bidhaa. Aidha, amesimulia zamani aliwahi kupanda treni la awali la MGR kutoka Dar es Salaam hadi Moshi, na akiwa njiani alikumbwa na changamoto lukuki ikiwemo vumbi. Yohana Ikumbo, Nyanza TV.